Bwana, mambo vipi? Leo tuna ujenzi wa vyumba vitatu, vyumba ambavyo vilijengwa hapo awali, lakini kwa bahati mbaya hatukusimamia sisi ujenzi ama hatukujenga sisi kwenye foundation. So si tumealikwa tu hii shughuli tuje kuimalizia, lakini changamoto ambayo tumekutana nayo kwa mteja wetu huyu ambaye ametualika kwenye shughuli yake hii ambayo ilikuwa ishajengwa na fundi mwingine ni kwamba alizibana sana room, na yeye alijenga kwa lengo la kupangisha, kwa maana kwamba zilitakiwa ziwe room fulani za nafasi kwa sababu ana eneo, lakini fundi aliyomdesignia aliyomjengea akamjengea eneo ambao akamjengea vyumba ambavyo ni vidogo sana. So tukaja sisi wadau, watu ambao tunajua nini maana ya ujenzi na thamani ya nyumba, tukaibadilisha kabisa mfumo mzima wa hii nyumba, kwa maana yeye choice yake ilikuwa ni kama unavyoona vyumba vitatu, lakini vyote viwe master, yani vyote viwe na choo ndani. Lakini sasa ukiangalia hata mwenyewe unaiangalia video hii, ukiangalia hivi vyumba ni vidogo sana, huwezi kufanya hizi room zikawa na choo ndani, kwa maana kwamba utakuwa unazidi kuvifinya. Sasa tulichokiamua ni kwamba tukaua mfumo wa vyumba vitatu, tukaamua tumwekee vyumba, yani chumba seble, lakini kuna chumba kingine pembeni ambacho ni hiki hapa cha pembeni. Na hapo sasa hivi ninachokisema huwezi kunielewa. Na katika room hii ya huku ambayo iko single yenyewe haina sitting room, itakuwa na choo chake ndani, lakini choo chake kitakuwa kwa pembeni, na hapo katikati itakuwa ni seble ambapo atapitia kule kwenye chumba kitakuwa kule ambapo kwa ule fundi ambaye amevaa t-shirt nyekundu atakuwa na choo, lakini pia tunakitoa kwa pembeni, kwa maana kwamba ili uweze kunielewa haya maneno yangu inabidi ufuatilie video hii mwanzo mwisho, uone ile ramani ambavyo tulivyoipangua pangua kabisa, uone ile ramani ambavyo ilivyofanywa na Mr. House Decoration. So stay na sisi, endelea kufuatilia video zetu, na kwa mawasiliano zaidi ni 0659 877756, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii ili uweze kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi na decoration kwa ujumla. Mimi nakuachia dubwana hilo hapo liangalie, lakini ili uweze kupata muendelezo wa video zetu mbalimbali inabidi usisahau kusubscribe. Ni jambo muhimu sana ili uweze kupata feedback na muendelezo wa mambo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Naitwa Mr. House Decoration. Yao yao.